Town.
Lwanda Magere.
Kwa shingo, kwa shingo hapo, hapo kwa shingo.
Guys, make sure, make sure umefollow. Guys, kama hujanifollow, make sure umenifollow. Na tuende nalo guys, tuende nalo. Make sure umenifollow
Hapo kwa shingo. Hapo kwa shingo guys.
Na kanyaga.
Comment section twende nalo.
Focus, focus kwa shingo. Nyakwar, focus kwa shingo.
Hapo kwa shingo. Chinja huwa.
Focus, focus kwa shingo. Twende nalo.
Yote inajiuliza wakina Don, huwezi pata hata Don akiniaddress mimi Nyakwar. Don anajua ni mtu hata ananipiga simu ananiambia Nyakwar, niko hapa Kayole nime Don knows me very well. Kitambo pata hata Don ati ananitaja, anajua vizuri sana.
Toka Mombasa. When I went to get the car, nilikuja kwako, the first stop nilimake in Nairobi was Kayole. Na Nyakwar ulinibuyia nyama. Nyama ya 2 kgs in that club. I will never forget Nyakwar. Wakati walikuwa wananitroll wewe ukanibuyia nyama nikakula. Yeah, you are my G. Wewe haya, acha mbanga. Acha mbia jok ma wigi ng'ich gidang mi ayanyi ya Nyakwar wiya rach.
Amefungua biashara ya kuuza manguo. Watu wa Amerika wananunua manguo. Patia comment section nguo tano. Aya, comment section anachukua namba. Ukipiga namba ya Collo, mteja wa nambari uliopiga patikani kwa sasa. Akaleta hii design ya unga. Panda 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 panda, yani kutumia anatuma one bob anaangusha mtu ana block. Panda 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 one bob anakuangusha anakublock. Alisha aje? Wakati wa unga alikuwa anakipea watu shilingi shilingi moja.
Kwa shingo. Shingo.
Sasa hiyo gift amepanda juu, anakwambia mimi Collo nakutumia 10K pea watu unga. Panda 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 panda, confirm kwamba boop block, urudi kusema umekula shilingi. Mwingine akaenda up, anapea yeye manguo, anamwambia Collins, nimebuyia comment section kila mtu nguo 1,000. Piga simu, halo Collins, nilibaiwa nguo na mama mwingine ame block, confirm si mama yako takataka, enda ukatombwe na punda. Block hivyo. Tena mwingine, si Mungu aliangusha hiyo biashara. Biashara ya ramu. Si Mungu aliangusha. Unapewa na udogo kusupport comment.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kubishana na wanawake ndio unajua. Bishana na wanaume. TikTok is not for my family, guys. TikTok is for me and you. You are my family here in TikTok. It's about me and you guys. Thank you so much. Guys, umenipatie lion moja. Mtu anipee hapo lion moja ama anipee kitli. Guys, TikTok is for me and you guys, you are my family. But the moment nitakuwa nimeleta familia yangu kwa TikTok, you make sure watatroliwa at the end of the day. Your family, I know your family well, can afford kutibu hao watu wenye wanasemanga ni wagonjwa. Guys, stop playing with parents in this TikTok. Stop playing with parents in this TikTok. Mi nawaambia, wacheni kutaja majina za wazazi kwa TikTok, kwa penye wazazi hawako. Wacheni hii maneno ya kutaja wazazi penye wazazi wako. Deal with the TikTok you yourself. At the end of the day, kitu ikifanyika kwa mzazi wako utasema, oh, watu wa TikTok walikuwa, oh, watu wa TikTok. Hapana, wewe ndio umeleta hiyo mdomo hapa kwa TikTok. Leave your parents out of this motherfucker that you have. Play your sympathy. Watu wakupatie pesa, watu wakuchangie you yourself. At the end of the day, watu wakisha kupatia hiyo pesa, wewe ndio unajua kenye unafanya na hiyo pesa. Guys, for example, if you are dying that mi niko na gari, I have everything that I want, make sure you maintain your family. The first priority. First priority. If you have it all, make sure your family Is very satisfying. Ndio kuja tubwekee kwa hii platform. Wewe kama simu ulibaiwa, kila kitu umenunuliwa, hata simu yenye unatumia kila mtu amekubai, alafu wewe unapata kama unatusi mtu mwenye ako na M-Kopa hapa kwa comment section, hata wewe ende utumie M-Kopa, wewe mwenyewe hata hiyo simu hata ukutoa pesa yako ya kubai. Me, I had iPhone 16 like how many years ago when I was in Qatar. Hizi simu niliona kitambo. Mimi simu yenye niko nayo hazijakuja juzi. Na hakuna mwenye atakuja kwa hii simu yangu aseme hii ndio simu mimi nilikubuyia ama hii simu mimi ndio niko nayo. Hakuna. It's me myself nilibuy simu yangu kama bado niko Qatar. And there's nobody have audacity ya kuniambia maneno ya simu yangu. Wewe na umebaiwa kila kitu. Bro, style up. Na hii maneno ukiendelea nayo hivi, hakuna place unaenda. Nimekuambia change your moves. Na hata kama hutaki advice yangu nakwambia, number one, hii mambo ya unavuta bangi wachana nayo. Cause bangi imekushinda. Wewe ni mtu hata ukikunywa guarana mbili ukaribu uanguke. Sasa ukianza kuvuta bangi si utaanguka ukiangukanga. Mimi guys, sisi tumeona watu wengi kwa hii platform, watu walikuwa na do, but sasa hii maisha imesambaratika. Wakikaa kwa kona moja hivi wanakumbukanga venye hii do ilikuwa inaenda, venye watu inaenda, venye watu walikuwa wananipea kwa platform. Sikia vibaya sana. So change your ways. Na hao watu wenye unatusi ndio watakujia. They will come and help you. Na huyu mtu mwenye Nyakwar yenye unamtusi hapa ni mtu mwenye ukishikwa venye ulishikwa unachukua mafi, unabeba mafi kwa ndoo. Kama umeshikwa unabeba mafi kwa ndoo. These are one of the people that walisimama na wewe. They are one of the people walisimama na wewe. Wakakuja kutuambia venye umeshikwa na tukakusaidia. Nimehang wapi? No, sija guys, kama hujanifollow ni follow. So hiyo ndio kenye nilikuwa nataka kusema leo. That's the thing I wanted to say today. Mimi sina haja na mtu yoyote na sina haja na hizi watu wanasema oh, mtu ako jealous. Hapana, kama mtu amekosa lazima aambiwe. Kama mtu amekosa lazima aambiwe. Ngojeni come back. Sawa? Na urudi place yenye ulikuwanga venye ulikuwa unatengeneza do. Whether you like it or not, utakuja kukua kama watu wengine. I told you behind the tent, nikakwambia Collo, ficha mpenzi. The moment utakuwa unaleta mpenzi kwa kamera, there's nothing you'll get in this platform. I told you. I told you. Sahi watu watakuwatch wengi, but at the end of the day there's nothing you are getting from there. Hakuna kenye utapata. Hakuna. Ya, hakuna kenye atapata. Akifunga live anapata kama hakuna zero. Hakuna. Oh, I have this. Oh, I have this. No. Guys, quality out of quantity. Quality out of quantity. Quality out of quantity bana. Guys, nyinyi mnaonanga kwa hii platform tangu mshike mkono yangu penye nilikuwa BNB.
Mwai sikia nikikuja kwa platform ati nataka kuchanga rent? Tangu mshike mkono yangu kwa ile BNB nilikuanga. Ilikuwa May last year but one mpaka saa hii. Mwai sikia nikikuwa na masukusuku kidogo? You know how to plan yourself. Know how to plan yourself. Know how to plan yourself in this platform. Utaendelea vizuri. Know how to plan yourself. Now I've told you that and I've told you. And there's nothing you'll do for me. Guys, kama hujanifollow, make sure umenifollow. If you have not followed me, make sure umenifollow. Kuna mimi nawaambia, na hata kama nitakuja, but not now. Mimi si mtu wa kuladhre, like mtu ana ladhre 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 ladhre. Usikuwe mtu wa kuladhre. These people, they always say that they don't have, but they have. Hao watu mnaonanga wanasemanga, "Oh, sina rent ama sina nini." Wanakuwaga na do. But ile sympathy yenye wanakuwaga nayo. Sawa? Hiyo kuladhre yenye mtu akienda tu, mtu akienda, oh, mtu hapana, hiyo inakuwaga tactics ya kupata do kwa hii TikTok. Hiyo ni tactics ya kupata do kwa hii TikTok. Kama mjuangi. Mtu ako sawa, mtu alishalipa rent yake vizuri. Mtu ako fiti. But hiyo ni tactics ya kupata do kwa hii TikTok. So unapatanga watu wengine wanalianga. That's the tactics that they use. Another thing guys, kama hujaalikwa mahali, guys, kama hujaalikwa mahali, guys, kama hujaalikwa mahali tafadhali, kama hujaalikwa mahali, guys, comment section, kama hujaalikwa mahali tafadhali, stay away. Guys, kama hujaalikwa mahali, stay away. Guys, kama hujaalikwa mahali, just stay away guys. Kama hujaalikwa mahali, stay away guys. Stay away. Ni mbaya kama hujaalikwa mahali, stay away. Anyway, Onyango Rich, congratulations, and your birthday was good. And you know you are my brother to another mother. Congratulations. You did a good birthday. We enjoyed and be blessed for many years. And may God prosper your dreams. And thank you so much kwa kunialika, brother. Yeah. Thank you so much. The birthday was so nice. And also Queen Mom, thank you so much kwa kutualika kwa birthday yako, kwa birthday ya yenyu. And guys, also support Queen Mom and BNBs. Anakuwa na BNBs. Queen Mom has a BNBs. We support each other. Also, kama unataka mchele pia unaweza enda kwa DM yake, uende ununue mchele. Na kama pia uko na biashara zingine za kufanya, make sure you reach Queen Mom guys. Yeah. Back to the topic guys. Kama hujaalikwa kwa birthday, wachana nayo. Nimemiss M-Pesa yako sana. Kisjen. Nimemiss hiyo M-Pesa yako sana. Kisjen, unanisikiza?
Niweke kitu kwa M-Pesa kwa ile namba yangu tu. Nimemiss M-Pesa yako sana. By the way. Diamond, mambo, nimeona umepata mrembo mwingine. What a shit. Diamond, what a shit. Kisjeni unasema aje?
M-Pesa yangu haifanyi kazi.
Itafanya tu.
Haifanyi.
Sinajua itafanya tu by the way. Wewe unaniwekeanga. Siwezi sema hivyo kama umesema ifanye iko sawa tu. Diamond, nimeona umepata mtu mwingine. Ule ndio semeji jamaa. Diamond amebrief. Guys, kwa hii relationship ya TikTok siku hizi la weka tena ama dance. Ni dance aje? Kwani unataka kunipea lion ama? Sonia, unataka kunipea lion ama? Hata hujanifollow. Hujafollow hii account. Guys, kama hujafollow hii account, make sure you follow hii account. Kama hujanifollow, make sure you follow hii account, guys. Kama hujanifollow, make sure you follow me. Wacha tuachie hao maumbo sasa waende watu wa dress vizuri wakishafungua hizo ma TikTok zao za matakataka. Guys, kama hujanifollow, ni follow kwa hii account. If you have not follow me, make sure you follow me.
Hi.
Mambo?
Poa.
Ng'ombe.
Poa tu.
Ni pia niko poa, niko nafanya tu usafi hapa kidogo. Yeah. Usinizingue mama, tania. Guys, tap the screen. Kama hujani follow, make sure you follow me. Kama hujani follow, make sure you follow me, guys. Make sure you follow me. Guys, follow my guest, guys. Guys, follow my guest. Miriam, hujani follow. Na nimekuona kwa request hapo. Guys, kila mtu anitumie roses, guys. Roses, roses. Roses, tutakula pudding, pudding, pudding. And make sure you follow my guest, guys. Follow my guest.
Let Ayaya, kitu kanashika yam yam yam, ina flow kama maji tena fruity. Alikuwa kuna vitu moja tamu kama asali. Ah, ni juicy, flavor zote tamu tena fruity. Alikuwa kuna vitu zinakuudhi, sijali my bro, hebu kama taka juicy juu ni juicy. Flavor zote tamu tena fruity. Alikuwa kuna vitu zinakuudhi, sijali my bro, hebu kama taka juicy juu ni
Behind every success story is a place that helped make it possible. Okay.
Guys, follow my guest phone. Najitreat kidogo. No. Sasa niko kwa yogurt. Guys, make sure you follow my guest, guys. It's time for chilling. Ya mwili lazima nitengeneze. Mbona mwili yangu ni nyororo.
Joy mambo uko aje? Guys, follow my guest.
There's this machine we can undo the apocalypse.
What's out there?
Only one way to find out.
Guys, mbona mnasema nipake mguu mafuta? Wa mguu yangu imefanya nini? Mimi ni mwanaume sawa, lazima niparare. Msiniletee ujinga. Mimi ni mwanaume, lazima niparare. Ala. Thank you. Yeah. Guys, follow my top gifter tafadhali. Sio nipe wheel moja ya the way. Mwanaume lazima aparare. Msiniletee. Msiniletee jiji. Nani hajaongea hapo? Ngoja. Miss Munywa, mambo. Miss Munywa, uko hapa?
Poa sana.
Niambie.
Kwa fiti.
Umepatia mtoto uji?
Eh, napea mtoto uji.
Eh. Eh. Mitoto ukisaongea. Marianne, niambie.
Poa sana King Master, uko aje?
Niko poa.
Unakunywa yogurt? Sawa.
Unataka kuniongeza ingine ama?
Unafaa kule ugali, jua ni mwanaume.
Yogurt zinakutengenezea sperm ama? Ama mjui yogurt inatengenezea nini? Yogurt zinatengenezea mwili, guys. Ukienda kukojoa, at least ukojoe vitu zenye hata ziko. Yogurt hata pia ni ya kutengeneza kuma pia.
Sikia Viva anakunywa chai.
Guys. Yogurt ni ya kutengeneza kuma pia. Make sure unakunywa yogurt. Yeah.
Saa hii sikuli ugali saa hii. Ugali ni ya usiku. Achieng mambo. Achieng,
Poa sana King.
Niambie.
Poa.
Unafanya nini? Hawa pia unapatia mtoto ni maziwa?
Hapana, mimi niko kazi.
Mute basi. Hiyo filter gani? Inahusu na nini sasa kama ni filter? What the problem with that? You are watching me or you are watching filter? DL. Liana, mambo. Lin, uko hapa juu? Lin, uko hapa?
Hello. Poa.
Uko aje?
Niko poa.
Uko aje? Eh?
Ni mimi na anga wewe, niko poa.
Uko state gani? Mimi niko Seattle.
Eh?
Uko state gani? Mimi niko Seattle.
Eti?
King, namba iko kwa bio.
Haya, kwanza umesema mimi nakunywa yogurt ya 80. Ngoja. Nakunywa yogurt ya 80. Okay. Sawa sawa. Siwezi kupatia comeback, but wacha nikunywe tu ya 80. Hamna shida. Bora ni yogurt. Bora ni yogurt. I know siwezi mpatia comeback. Unajua amepata kama ni mood zimechange. So siwezi mpea hiyo comeback. Angepata kama moods hazijachange.
Iko sawa King.
Ah, thank you so much. Yeah, iko sawa.
Na Fuliza imechukua.
Okay.
Asante. Yeah, anasema nakunywa yogurt ya 80, imagine Mary. Hawa watu wa wengi sawa tu. Sawa. Anasema yeah, anasema nakunywa yogurt ya 80. Yogurt ni yogurt, waambie yogurt ni yogurt. Hata ikiwa ya 20 bob, yogurt ni yogurt. Wajackoyah. Umekuja kunichungulia, si ndio? Waja. Waja. Stacy, simeona hii Stacy hapa, hii kichwa kubwa. Imeenda. Guys, make sure you follow my guest tafadhali. Make sure you follow my guest. Pimili najua wako kwa kelele. Moderators wangu, make sure mmepandisha watu wenye wako kwa nini? Pandisha watu wenye wako kwa nini wote. Maybe wanataka kunipea kakiru. Ngoja nikae chini sasa. Maliza usafi. Let me sit down. Let me sit down. Usinidhulumu wewe, utanizingua. Maisha yangu ninaridhika vizuri. Ni up, ni up, ni up. So guys, make sure you follow my guest, follow my guest, follow my guest tafadhali. Lin. Lini, Lini. We Lin, unanisikiza? Alilosema.
Mimi niko poa.
Niambie.
Niko fiti tu, salamu tu.
Oh, salamu tu. Sawa. Wacha nipandishe huyu kichwa kubwa hapa kidogo. Ametuma request. Kwani umemrife? Kolo umemrife ama?
The greatest of all times. The GOAT. To bwana tena tunaulizana nini bwana? Jameni.
Ne na kweli nao.
About what?
Si nilikwambia hiyo usiwachane na Nyakwar. Kwani kila siku lazima uadress Nyakwar?
Awachane na mimi. Okay, who is following who, King Master? Umejua wewe umeingilia hii story katikati juu ya maybe thao uko nayo kwa mfuko saa hii.
Ah, tu kiza.
Sikiza.
Ah, hapana.
Juu ya thao moja uko nayo kwa mfuko saa hii.
Kiza.
Okay, wacha nikuulize. Okay, I want you to be very honest. Okay, wewe ni rafiki ya hizi pande zote.
Nani huwa anachokoza mwingine?
Collo. Collo, wacha nikwambie hiki kitu nataka kuambia kweli na bado nataka kuambia. Angisi anakuambia hivi. You are the bigger picture in this scenario.
Na sasa siwaambie
You are the end of the day, you are the end of the day, watu wataona una address mwanamke. Unasikia?
Ikifika kwa Nyakwar watu wafunge macho wasione. Watu wakuwe vipofu. Ineno King Master, wacha nikwambie ukweli.
Hii vita pia mimi naingilia katikati. Mimi ndio sasa central kwa hii vita.
Wacha nikwambie ukweli. Wacha nikwambie ukweli. Unajua TikTok wewe sio mgeni hapa. Unajua vile TikTok mtu anatumia jina mengine kutafuta unga. Unajua? Hiyo si tu.
Tumia jina ya mtu kutafuta unga.
Si sasa mjanja kwa tumia jina yake aje. Kila siku lazima alie kwa kamera na jina Omondi. Omondi this, Omondi that.
Analiaga because unamuaddress. Wewe ndio unafaa ukue kwa a bigger picture on that this scenario. Niko pa the end of the day. Ngoja, watu wenye wana support watu hapa ni wanawake. Na wanawake akiona una address Nyakwar left, right and center every time and kwani wewe huwezi nyamaza?
Bwana Nyakwar Janeko has been addressing me. It is now 1 year and 3 months.
Hii vita yenyu haiwezi isha. So ndio unangisi ni vita ni yorum. Gini kunya
Bwana Page, Bwana Page, King Master nikuulize saa hii tuseme umeamka saa hii, sawa? Umepata FYP mtu amekutukana usiku yote. Na hata maybe hujai muongelea. Ido ka ng'ato chukua yani mengi. Uchukua yani mengi.
Ne, angisi, I'm telling you this, Collo. Ne, you supposed to be a bigger in this picture. Hii maneno ya Number two.
Okay. I am going.
Yeah. Niko na maneno matatu kwa kuambia. I have just all three one ya kuambia.
Number one.
Number one, you supposed to be a bigger picture hii maneno ya Nyakwar every time and then mnavurutana. Wachana na hii maneno. Number two, wacha kuvuta bangi. Bangi imekushinda sahi. Number two.
Bangi gani tena? Bangi imeingia wapi?
Ngoja, tulia, tulia. Number three, wacha kuweka family kwa kamera. These people will support you. Sani nini views to ma views uko
My family is my family. Until one day you will get a family, don't talk about family. Thank you. Mpaka ile siku utaongelea utapata family. Hiyo family hiyo number 3 to rule out. Wacha ni focus na hizi mbili. Haya, wewe kama rafiki yake, Wewe kama rafiki yake nimewacha kumrespondia.
Lakini Collo. Ah, wacha na wacha.
Haya.
Wacha. Very good.
Collo wamesema watakuset na bangi. Niko Nasra Gardens wakuje.
That's the bigger thing. Wacha kurespond ama wacha kuaddress Nyakwar.
Ah, ni sema tu niwache kurespond.
Hiyo itakuwa
Otherwise mimi si unajua mimi sinanga issues na mtu. Otherwise mimi ni mtu hata uniambiwe nini. So unaona umenitukana 7 hours na bado niko hapa na wewe.
No, sijakutukana. Mimi nimekuambia facts.
Ah, those are nini?
I've not insult you.
Those are fix, not facts.
Unaona?
Those are fox or fuchs maybe.
Nimekuambia facts. Unaona sijakutukana na unajua vizuri nikikutukana. You know that. Okaluongo ng'at moro amora to kaluongo kaka wayane wanyarega pile, but I told you the
Ile the same way umeni address Nyakwar, mwambia Nyakwar wewe pia achana Collo hivyo tu. Gini hii kitu inauma pande zote, ziume pande zote, sawa? Umejua sasa yuko na thao kwa mfuko hapo ushadungiwa. Inyalo kanyaga kanyaga kini.
No, ah, hapana. Wacha nikwambie Collo, si mimi unanijuaga hakuna mwenye anaweza nibonga mimi, si unajua?
Ah, lakini Umejua shida hapa ni Nyakwar, unaona Nyakwar Janeko hata kwa comment section za bloggers anashindaga amenitukana.
Hakuna mwenye.
Sio mara niko na screenshot kama 100,000 bro. Sasa umejua shida Nyakwar ni moja. When you respond
Nyakwar amemwangusha. End game. Ah.
Mwanaume mzima oni aibu kila siku ni kunitaja jina ni kama nataka kunitomba. Si open up uniambie kama unataka kunitomba. Mara bwana ni kiwete, mara alitaka kuua bwana, mara aliua Zaka Pela na bado nagiftiwa. Kenye na kuuma nakula malions hata jana nilikula. Bro, move on, leave me alone. Move on. Enda ukanike matako ya bibi yako. Hakuna siku mimi ushaiona nimeanika matako ya mwanaume TikTok. Move on.
Move on. Bado nakula money gun, bado nakula lion na bado nakaa na watu wakubwa mbele yako. Uliomba niangushe baa hii kuanguka. Ukabaki unapiga picha ukianika matako ya bibi hadi wamama wakakutoroka. Juu wanaogopa utaanika makuma zao. Bro, move on. I loved. Ulijaribu kuchanga ukachangiwa 200. Mimi nilichangiwa pesa ngapi? Almost half a million. Unaniambia nini? Kwa platform nikisaidia mambo na kifo na zake. Niko loved. I'm sorry. Move on. Kichwa kama mkokoteni yenye imebeba makaa. Move on. Hata King anakuambia achana na Nyakwar. Na baada hata ukiambia watu naenda kwa ganga bado nagiftiwa. Move on. Move on. Na kiti inakaa ya nyundo. Move on. Takataka hii. Tutapelekana. Move on. Umbwa. Ni kama unadhania mimi naweza kukununulia mabati. I'm not your family member. Takataka hii.
Guys, nani ameangusha Nyakwar? Ha? Mnanisikia? Nani ameangusha Nyakwar? Eh? Hey, msijaribu kuangusha Nyakwar kwa platform. Nyakwar is my friend, guys. Nani ameangusha Nyakwar? Ngoja, ngoja nimpigie simu kama ni nani mtu amemwangusha. Ama ni network. Ha? Guys, mnifollow. Guys, wacha nimpigie simu nione kama ameangusha. Babri mambo, how are you? Guys, kama hujanitumia heart me, kama hujanitumia heart me, nitumie heart me. Ngoja, hii vita lazima tumalize. Hii vita mimi ndio na sasa niko neutral kwa hiyo vita. Mimi ndio niko neutral. Hii vita lazima tumalize. Engineer mambo, what Phoebe? How are you, brother?
Fresh, fresh bro.
Uko aje?
Na niko bie, labda wewe.
Ah, mimi niko fiti, tunang'ang'ana tu.
Na follow, na follow, na follow.
Sawa sawa, sasa tuko kwa industry huku.
Anaelewa, wacha nikuje mnifundishe.
Ah, ni sawa ila roho. Guys, wacha nipigie Nyakwar kama ameangushwa. Taki aseme ati.
Safi.
Haya, sawa. Eh, oh, hujaangushwa? Haya, sawa. Haya, sawa sawa.
Ni Paulina Miladana Nyaseme Nyakodongo. Minga piny tinda duogo kama yanda lale piny moro.
Ne, Colin. Colin, hii vita yenyu bwana lazima iishe bwana. Hii vita yenyu lazima iishe.
Awoda sembo kokise kamung'eyo ramba.
Nini bwana nyinyi?
Nani tatusiwa na Nyakwar?
Awoda sembo kokise eh eh. Nyis joka doyo jokodhiambo duto mondo ng'uonae. Awuoro sana baba wuoda doyo lotero. Boyi kaonge. An Omondi FM, the greatest of all times. Full stop.
Eh, kwani hii vita yenyu hii vita yenyu iishi? Guys,
Nane, bwana aendaye kwa vita haulizi opponent uko na weapon gani. Aendaye kwa vita haulizi opponent ati mbona uko na bunduki na uko na panga kwa mkono. We nikate nikupige risasi ama namna gani? Ama namna gani? Ha? Why you asking me ati mbona niko na bunduki na uko na panga kwa mkono? Sisi ndio Omondi FM. Bwana. Sisi ndio Omondi FM. Sisi wenye unatuona hivi. Eh, tokoro chakra chaka podi podi. Podi kanya kanyolu mutu ngato. Hapa lazima mtu akanyagwe shingo, shingo, shingo.
Nini Kiminati?
Kiminat kwa ground.
Lwanda Magere.
Kwa shingo, kwa shingo hapo, hapo kwa shingo.
Guys, make sure umefollow. Guys, kama hujanifollow, make sure umenifollow. Na tuende nalo guys, tuende nalo. Make sure umenifollow tutapatana kama hujanifollow.
Hapo kwa shingo. Hapo kwa shingo guys.
Na kanyaga.
Comment section twende nalo.
Focus, focus kwa shingo, Nyakwar, focus kwa shingo.
Hapo kwa shingo. Chinja huwa.
Focus, focus kwa shingo. Twende nalo.
Yote inajiuliza wakina Don, huwezi pata hata Don akiniaddress mimi Nyakwar. Don anajua ni mtu hata ananipiga simu ananiambia Nyakwar niko hapa Kayole nime Don knows me very well. Kitambo pata hata Don ati ananitaja, anajua vizuri sana.
Toka Mombasa. When I went to get the car, nilikuja kwako, the first stop nilimake in Nairobi was Kayole. Na Nyakwar ulinibuyia nyama. Nyama ya 2 kgs in that club. I will never forget Nyakwar. Wakati walikuwa wananitroll wewe ukanibuyia nyama nikakula. Yeah? You are my G, wewe haya, acha mbanga. Acha mbia jok ma wigi ngich dang mi ayanyi ya Nyakwar wiya rach.
Amefungua biashara ya kuuza manguo. Watu wa Amerika wananunua manguo. Patia comment section nguo tano. Aya, comment section anachukua namba. Ukipiga namba ya Collo, mteja wa nambari uliopiga patikani kwa sasa. Akaleta hii design ya unga. Panda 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 panda, ni kutumia anatuma one bob anaangusha mtu ana block. Panda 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 one bob anakuangusha anakublock. Alishaje? Wakati wa unga alikuwa anakipea watu shilingi shilingi moja.
Kwa shingo. Shingo.
Sasa hiyo gift amepanda juu, anakwambia mimi Collo nakutumia 10K pea watu unga. Panda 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 panda, confirm kwamba boop block, urudi kusema umekula shilingi. Mwingine akaenda up, anapea yeye manguo, anamwambia Collins, nimebaia comment section kila mtu nguo 1,000. Piga simu, halo Collins, nilibaiwa nguo na mama mwingine ame block, confirm hizi mama yako takataka, enda ukatombwe na punda. Block hivyo. Tena mwingine, ji Mungu aliangusha hiyo biashara. Biashara ya ramu. Si Mungu aliangusha. Unapewa na udogo kusupport comment section, wewe unawa block. Si Mungu aliangusha biashara. Sasa hiyo ndio siri umeniwekea. Naenda kiwango nyingine. Naenda kiwango nyingine na bado security yangu ya US ya Kenya imepangwa na watu wa US. Yes. Wacha hata Don Don yeye anaongelea zake. Haujui security yangu imepangwa na nani kutoka US. Mimi nitachukuliwa kwa airport kama president of Kenya. We ngoja. Hapo penye magunzu mumepanga kuniua, mkuje kama mmejiamini, kama mko na bomb. Mi pia nimenunua ile money ile gun suit. Iko na license. Nitawang'oa kende, nitawalipua airport. Amunijui. Mimi ndio nitembee bila gun suit. Sinilete.
Ni mbaya. Ni mbaya. Nyakwar ma in go cha dong en ga maniga, en manigan moro magolo pesa cha macha ok mar mach.
Ah, niko na gun suit. Sasa niko na gun suit na suit. Alafu the problem watu wanajiulizanga Collins kwa Nyakwar anashindanga tu bwana bwana Nyakwar, watoto wa Nyakwar. Huu bwana unataka kujua kama niko vacant unitombe. I don't do small boys. Zaka Pele alikuwa miaka ngapi? Mkubwa na alikuwa rafiki yangu. Sijasema nilidate yeye, rafiki. So mimi marafiki zangu ni watu age go. People with brain, sio vijana wadogo. Unataka kusema bwana ni kiwete, bwana ni kiwete kila siku. Ndio ujue kama nilete huo bwana kwa kamera, umuone kama ni kiwete ama alikufa, ndio upate vacant ya kunitomba tomba bro, sikuweki. Mi sina pesa. Umezoea kukula wa mama wazee. Hata mama yangu akikuja Nairobi sasa hivi nilimwambia mama usivae smart. Collo akiona mia kwa mkono yako atakushika kwa lazima. Collins can sleep with anybody.
Eh, hebu rudia hapo.
Friday ulitomba nani Pospa?
Ah, Nyakwar, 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 rudia hapo. Rudia. Imagine mama wote mangoja, ingizo mama nango.
Mama yangu akibeba mia kwa mkono nimwambia utoroke ukuja Nairobi. Jikola anaweza kukushika kwa lazima. Hataki kuona wamama. Wamama wazee wote ni wapi?
Hapo kwa shingo.
Anafoka uone aibu. Mimi mwanamke unatukana nyumba ya mama ya Nyakwar. Mwanamke mzima, mwanaume anatukana nyumba ya mama yangu. So mimi niache kupeleka watoto mayatima shule na watoto wangu shule, niende nikajenge mama yangu na anyeshewi. Ingekuwa mamangu ananyeshewa ni inaeleweka, anyeshewi. Siku moja we will change home. Ni venye tulikuwa tunasomesha watoto. Wewe unajua hata kupeleka mtoto secondary ni how much? Mtoto msichana. Kununulia mtoto msichana pad, kumshukia mtoto msichana nywele. Uliza masingle women wakwambia kusomesha mtoto ni how much?
Umezaa mtoto mmoja, ushaanza kutukana nyumba ya mama ya Nyakwar. Mwanamke mwenye amepeleka watoto hadi university bila mchango hata hapa TikTok. Napewa money gun, nalipa nao school fees. Unaniambia nikajenga nyumba ya mama yangu. Ati unaenda matanga kufanya kazi ya kuzoom kwa kina Nyakwar. As if I'm a woman, a man, I'm fighting with you. I'm a woman. I'm a woman. I'm trying to change home. Usinilete kabisa. Nilikuwa nasomesha watoto wangu. Wewe umetupa bibi yako anahangaika na mtoto na unani address. Bibi yako na depression. Juu ananunuliwa simu umebeba umenunuliwa na mama. Unani address mimi najinunulia simu. TV una watch umenunuliwa na mama. Kitu unakalia ni mama amenunua. College underwear yako ni mama amenunua. Na unani address ya kuwa. Usini address. Ati mimi naenda matanga na nawaambia mbele ya watu 10K. Hata wanaume wanakuoja wanakushtuka. Ati unaenda matanga, nataka kwenda kumulika kwa kina Nyakwar. Enda mulike kwetu. Enda mulike. Nyumba ya mama ya Nyakwar iko katika kukatika shingo. Ikatike. I'm a woman. You're fighting with a woman all the time. Kuna wakati alinifight hadi Mwiti akaingilia akamwambia achana. Alishinda tu tumeroga magifta. Gifta mmerogwa, mmerogwa. Huyo gifta akutembelei. Ulikula lion moja akajiita Solana. Juu ya simba moja hivi. Kijana aligeuka wazimu TikTok. Sasa tuchezage dare game. Akaweka banji ya dare game. Mabanji si alimtoka. Juu ya dare game za ujinga kumbe njaa inamua TikTok. Tuchezange. Collo akakubali hadi kuvaa dera ya Liz apate pesa. Na huko anakanyaga kina Nyakwar akitap the screen. Alikuwa anavaa nguo ya Liz akifanya dare game, kumbe njaa inamua. Saizi amekosa watu wa kufanya naye dare game. Tulikuwa natukana sisi, kumbe sahii njaa inakuwa. Leave me alone. Mimi unaniongelesha sahii, nilirauka kuleta matumbo asubuhi Bama, nimesha karanga nyama fry, watu wanakula huko, biashara yangu inaendelea, napata 10 bob ndani. Wewe umeweka hiyo kichwa yako kama basi ya kwenda Somali, unani address mwanaume, kazi ni TikTok 24/7. Una address mwanamke alishafunika macho na akaenda kuleta matumbo akapika fry. Najituma bwana, ndio wivu ndio nakupea na mimi. Hata uniite mchawi mrogi, I'm very busy. Leave me alone. I have my kids, taking care of my kids without even their father. Hata huyo baba yao unatusi ajui hata school fees ya mtoto ni pesa ngapi. Ajui hata rent nalipa pesa ngapi. So leave me alone. I'm the one struggling with my kids, paying my bills alone with any man kunisaidia. Kazi ni kutukana bwana, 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 bwana. I'm the one paying the school fees to my kids. Our house and everything. Na unani address TikTok 24/7. Idwa ng'ota. Unataka kunitamba? Enda ukauze makende, ndo kwa maana mbele ya makende imekuwa yellow juu ya kulala na kila ajuza. Makende yake inangusia tu majusa, majusa, makende itakosa kushrink. Takataka ya mwanaume, kazi ni Nyakwar, Nyakwar, Nyakwar. Leave me alone. Kwa hii TikTok mbona si fight na watu wengine isipokuwa wewe? Kazi kidogo ashafungua live. Basi kani nilikuwa nakwambia Nyakwar alikuwa anafanya sympathy Zaka Pela nitamourn hadi kesho, kesho kutwa because he is a giver to me. Nikitaka kumuona hata saa hii Zack, nitaweka kamera ni mourn. I will mourn Zaka Pela.
Nyakwar lia, kama unataka kulia lia.
Nitalia, nitafanya kila kitu. Alikufa kama namuona hivi.
Kwani ni kesho?
Nikiweka hata gospel, ashafungua live. Ameweka gospel ya nini sympathy? Mimi ushaiona nikiitisha mchango za matakataka ama namba yangu kwa screen nikiitisha magift ya pesa. Asinilete. Nikuwe na bwana, nisipokuwa na bwana is none of my business. Is none of people business. Sawa? Juu anajua mimi si malaya, anaitanga jina mtu mmoja tangu. Mbona usemangi mimi ni malaya? Nilikuwa na huyu. Alafu the uzuri unakanyaganga the father. Wewe unajua huyu mwanaume kunitomba kunizalisha watoto wazuri. Siwezi hata muaddress no matter hana pesa ni maskini. Sitawahi address mtu amenitombeza akanipea watoto wazuri. Mtoto anaweza toka shule anihug. Nikuje nitukane babake hata kama alikuwa maskini aje. That is what you are waiting. Uone kama nitai muaddress, sitawahi.
Kwa address. Hey, Muslim na ona. An gi liel jothurwa. Kik we awach weche mok
Focus kwa shingo, focus kwa shingo. Don't Focus kwa shingo.
An gi liel. Guys, make sure Master an gi liel, ok adwa choma.
King Guys, make sure umenifollow guys. Kama hujafollow guys. Guys, focus kwa shingo. Tunaenda nalo. Focus kwa shingo.
Venye kila siku mko kwa shingo ya Nyakwar, kila siku mko kwa shingo ya Nyakwar, kila siku uko kwa shingo ya Nyakwar.
Evans alimuuliza juzi eti brother yangu, acha nikuulize. Mbona una minding business ya Nyakwar? Unajua Collo alijibu as Evans. Evans, mimi naye lazima ni mind business ya Nyakwar. Kila mahali mimi nita mind. Evans akamuuliza ule ni mama. Ako tu pale TikTok anatafuta tu watoto waende shule. Sasa alijibu Evans ataendelea kumind business yangu. Huyo si mtu anataka kunitomba tomba. Aliambia Evans lazima ni mind business ya Nyakwar all the time. Anamjibu hivyo, imagine. Wanaume waniwache. Sina namba ya mwanaume yeyote kwa inbox yangu mwenye ananiambianga nikulipie rent. I'm a beggar in TikTok app and I admit. I'm a beggar and I'm a giver at the same time. I receive and if I have, I give if I have. I receive and I give if I have. The connection I have with my gifters. Sijui hata naambia Mungu nini. Eh? We hata nani anaweza kupiga simu enda mahali uninunulie kitu fulani na ukosa hata kumwambia kutumia bob. The connection I have with my gifters. Usidhanie tu mimi nachukuanga tu. Mimi hata gifter niko connection na yeye na vitu mingi. Anaweza nituma mali anataka na niende. Anaweza niambia kuna kenye nimeona hapo nibaie. I have the connection with my people and ndio kwa maana unaonanga nikichanga unasikianga check your M-Pesa, check your M-Pesa because of why they trust me so much. Wacha kunipiga vita. Wacha kunipiga vita na bwana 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 bwana. Na umekofa na bwana. Unataka kunitamba ama? Waambie leo TikTokers, mimi naye na feel niwekwe na Nyakwar. Ukuwe na inches kama ya punda. Ukuwe na inches kama ya punda, Mungu akuongezea mboro ingine. Sitawahi kukupenda mimi. I don't date small boys wenye hawana akili. I do as I mwenye anatema mate kwa mdomo. Napatia mng'oto ngapi? Mng'oto moja na mtu anangorota hadi kesho na amelipa rent na school fees. Huyu hata nikimng'oto sina shida. Ang'oto ng'ama ng'eni nyalo konya. Mng'oto eh. Mwanaume ng'orote hadi kesho. Sitaki kijana mdogo mwenye anakufia hadi anakutemea mate kwa nyuma ya mkundu. Na kuna kenye anakupatia matiti amenyonya, amegeuza matiti ya mtu mnyonyi. Anateremsha suruali ni kama yeye na ameona nyama. I don't deal with those motherfuckers. Nakuwa na mwanaume mmoja, mwanaume mzee. Mami ya mung'otology, mung'oto moja tu, sio mung'oto mbili. Mung'oto moja, school fees ya watoto iko sorted. Usiniweke na depression ya vijana wadogo kwa TikTok. Mtu hawezi nisaidia in life. Mungu amewa overload na makende huku mnawekwa na wamama. Ushaisikia Nyakwar amewekwa na mwanaume mgani TikTok? Niko busy na biashara zangu mimi. Unanipata kwa duka ya mtu nauza dera hadi asubuhi ili nipate venye watoto wangu wataenda shule. Umekaa hapo, kazi yako ni kuvua kamera, kuongelelea Nyakwar. A very business woman, minding his own business in Kayole. Enda utafute wamama wa kuweke, wachana na Nyakwar. Jana amedea gifter. Nyakwar walikula gifter. Ako hapo kukuenjoy turu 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 turu. Umevuta bangi na dura akonaka kama hyena. Mwanaume anakula chapati kama paka. Wakati ulipata asibiri akakuweka. Tulikuwa saa 12 umefungua fridge, umewacha wide open. Fruit ya maembe kando, nyama ya paka, ya mbuzi, ya ng'ombe umejaza kwa fridge. Saa 12 uko kwa balcony una swing swing swing. Saa hiyo unakula nini? Kiripsi mdomo inapiga inadhani national anthem asubuhi. Hako kwaka, hako kwaka. Ameshabeba simu ya mama, amebeba clips na mama, fridge imejazwa na mama. Kijana alikuwa anazunguka hadi saa 9 ya usiku, akienda kila watchman. Nilikuwa nakuuliza, ulikuwa unataka saa hiyo alikuwa na pesa kama mafi. Spirit alikuacha. Sasa hata rent kulipa ni kimungumungu. Umeleta sympathy ya babako na mamako ni mgonjwa. Kama kwenyu mko na manyumba na magari na mapesa, suza gari utibu nao babako na mamako. Unatuambia tufanye nini? Babako niko na depression, babangu na mamako ni mgonjwa. Na huku unatukana watu wana magari. Go and sell the car to take your parents to the hospital. Unaongelelea kwa kile nyumba ya Nyakwar inaenda kukatika. Kwenyu nyinyi matajiri, si uende ulipie mama yako na babako bili hospitali. Sasa kuna sympathy. Umeuza makende hadi makende haina ladha. Una address watu TikTok takataka ikuja to tap the screen. Kuja inbox tembea Nyakwar Janeko.
Ni connect nao marafiki wako wazuri wenye ukitaka hata wanakutumia money gun. Collo, sina roho mbaya. Nitakwambia bro, hiyo views tumia kutap the screen. Tuingie mboka. Lala na shilingi 10,000 yako, hautawa unatusi watu. Collo connect na Nyakwar, aku connect na gifters. Unasikia? Wacha roho ya hasira. Kuja tu tap the screen, upate 10,000 yako. At least utakuwa unatusi watu na umelala na 10K. Imagine unatukana Nyakwar, unalala njaa. Unakuja na sira, umeweka namba hapo juu. Unapiga nduru kama I connect you with the good people in my life. Uliza Chicha akuambie. Nimemwambianga Chicha kuja ni kuconnect, follow huyu. Chicha follow huyu. Na hivyo umaisikia Chicha akitusi watu venye wao na hold watu na matusi. Chicha aliingilia game. Aliniambia kwa afadhali nipate 10,000 yangu ama 5,000 na nikose kuhold watu 10K na nalala njaa. Hiyo ndio hasira imewakaza. Collo kuja nifunike mboka TikTok. Hautawahi tusi watu. Hautawahi nitaja jina. Mimi niko ready kusaidia. Kama dada yako mwenye umezaliwa na tumbo moja, nimepelekea yeye customer na unanitusi TikTok, na huku dada yako na support na biashara. Your own sister mwenye anakufuata. Na muadvertise job yake bure kila siku. Customer ni mimi na receive nampelekea kama niko nayo. Hiyo chuki maana sijawekea dada yako. Kuja uniambie Nyakwar, mimi naye TikTok imenikataa. Nimenyongesha wa mama hadi mbora inaniuma. Du hivi Nyakwar, nisaidie na gifters. Nikwambie ingia four way game Collo. To tap ulale na 20K ama 10K. Ukilala nayo ukiwa na 1000 kuja ndugu yangu, tukitapa wewe kama 6 months unaweza rudisha biashara yako. Wacha kuona aibu. Aibu tuliwacha kitambo TikTok. Shida ni aibu na kupiga kifua. Endeni mfanye kazi hii. Mimi niko na pesa. Hauna bro, you are going through a lot. Wamama walitoroka kutoka Best TV wote walikuacha. Kama nikufundishe mboka TikTok, nikupee magifta wazuri wenye wataki vita. Uone utakuwa unawachana hata na kutusi watu, utakuwa na focus the game. Kuja TikTok. Wacha kutusi watu all the time. Nyakwar ndio chai yako. Kuja ni kuconnect na watu wazuri kwa maisha bro. Kelele ni adini kila siku Nyakwar, Nyakwar, Nyakwar. Alifanya bwana ni kiwete, ameua, ni mwalimu jini ya mtu ako mojari, ameua. The more ananiambia nimeua, the more TikTok King alinichukua. Nikapata bado maodogu huko. The more ulitukana Chiri jana, Lion ikapia mbele ya kamera. So uone unapiga huu mwanamke vita na kuna favor of the Lord. Kuja nikufundisha mboka, niambie tu venye uliniambia nikuingiza TikTok nikaconnect diverse. Rudi tena. Niambie Nyakwar TikTok inanichoma, kazi yangu ni kuvuta bangi na kuvaa durak na kukukanyaga. Nataka tufanye dare game. Collo. Unajua njaa ndio inafanya unatutusi. Ukiwa na pesa, huwezi kuwa na hiyo time ya kucharaza watu. Ni njaa inakuwa TikTok. Ndio unakuwa na views za 7000 bila na njaa. Hii TikTok is all about kuonyesha mwingine how to fish. Mimi Nyakwar nitaloa pride yangu chini na nikufundisha how to fish kwa hii TikTok. Na ubi calm. Utaona venye unaenda mbali. Sasa Chicha ako wapi? Mbali. Chicha pia alikuwa wa chai. Sasa Chicha anaweza mwambia mimi hata afadhali nishike huyo Nyakwar. Nyakwar ni mtu akiona gifter atakwambia Chicha panda, follow huyu. The next day unapata huyo gifter ako kwa Chicha na mspoil. Chicha aliacha chai. Nilishika Chicha mkono nikamwambia bro to tap the screen. Sasa Chicha ana doing well, tunapiga comedy zetu, tuna post Facebook. Wewe uko hapo kututusi na njaa. Come tukufundisha how to fish bro. Wacha kupigana na mama kama mimi. Come nikufundisha how to fish, acha kupigana na mama kama mimi. In this life is showing somebody how to fish. Onyesha huyu vile anaweza fanya afike mahali umefika. Ukiniona nimechukua kina Tindi, nyinyi na kina Malisafi kazi ni kutukana kina Tindi. Umenona, unanuka kuma. Instead of uchukue huyu mwanamke mnatukana amenona, uweke live yako, auze hata mayai, apate faida ya 10 bob. Mnadhalilisha watu kwa TikTok. Hauwezi saidia mtu. Badala mtu kama Tindi akikuja kukusalimia, mnasema ananuka. Tindi akiona famous TikTok anakaa kando, anajiona ananuka, watu wamtaki. Mumedharau watu na mnataka God awalift haya. Hakuna siku God atawalift haya.
Kanyaga shingo Nyakwar. Kanyaga.
Hakuna siku. Wakina Tindi wanajionanga ni kama hawawezi fika mahali si tuko.
Kanyaga.
Ukikutana kina Tindi wanaepa juu wanaona mtawatusi. Vile God alikubless ukafika hapo, ndio bado God anaenda kubless mtu yoyote. Ukiona huyo Tindi ananuka anafanya nini, badala mumdhalilishe, weka kwa live yako auze, msupport venye unaweza afike mahali ulipo. Sisi wenye God alitupatia favor ya kusupport watu ndio mnatutusi 24/7. Mnatutusi 24/7. Mara ngapi hata unapiganga simu tukisikia unaambia mtu kuma mamako sina? Mara ngapi? Wanawake wangapi? Wewe ushaisikiza hata shida ya mtu hata dakika moja? Kazi ni Nyakwar. Nyakwar Janeko ameua bwana. Nyakwar Janeko bwana ni kiwete anaongea uzae uzae. Nyakwar Janeko bwana bwana. Nyakwar Janeko amezaa Zuzu. Nyakwar Janeko amezaa watoto Zuzu. Ni nani ajui Bravin wangu? Anakuanga Zuzu wapi? Si angekuwa Zuzu ningekuwa nishaleta hapa mnichangie nipeleke mtoto Amerika akachinjwe ulimi kuwe nyororo. Leo atukane mtoto wangu ni Zuzu. Kesho aite baby daddy wangu kiwete. Bro, sikuweki. Sitawahi kukuweka. Muniache hiyo favor ya God yenye alinipatia yenye kidogo nikiwa nao na share. Muniwache. Hiyo ndio kenye nawasumbua kwa hii TikTok. Aje. Why this woman is being loved? Because I'm a giver. Bana. Na sichagui mtu. Wale mnadhalilisha au matakataka ndio mabeste zangu sasa. Don Gray, mimi naisiwa pawa mkorogo inamwagika nishachoka. Mkorogo imemwagika kila mahali ni red kwa uso yangu. Mkorogo pia nilinunua sijui ni ya China, sijui ni ya wapi. Mkorogo yenyewe
Chukua break, kunywa maji. Chukua break, kunywa maji.
Mkorogo sijui pia nilipewa ya China. Mkorogo yenyewe unaongea kidogo inamwagika yote. Au unashinda hii ni mkorogo gani? Kumbe nilijiweka na mkorogo inafaa niishi Kilimani. Nikapaka mkorogo imeniweka Kayole. Kumbe mkorogo pia inaendaga na mtu.
Mkorogo inaendaga place.
kama Unaishi Kayole. Paka mkorogo kama umenyamaza kwa nyumba.
Kuna mikorogo ya Kilimani, kuna mikorogo ya nini?
Doni kitu Saa ingine inaniweka ni kama damu ukinifinya na sindano damu inamwagika yote.
Ya.
Mkorogo pia wewe unisamee, nishachoka. Hautaniweka siwezi shout TikTok. Nikishout kila mahali ni red, naenda kuzika rafiki yangu. Hebu niwache mkorogo please.
Thank you. Thank you. Awuoro weche mikorogo. Mikorogo itimo no marach.
Guys, follow host hapo guys, follow my guest tafadhali, twende nalo. Follow host, follow host guys.
Najua Kolo anani address, msiniambie comment section. Don't tell me anything.
Guys, follow host tafadhali. Kama hujani follow, follow me tafadhali.
Najua Kolo bibi ya Liz anani address, msinionyeshe anything I know. I know anani address. Kolo mwenyewe huo Liz anampenda bwana, mtu anapenda unaweka matako yake kwa social media, kila mtu anaona matako ya bibi yako. Hii hakuna heshima. Hakuna heshima.
Imagine guys, follow me guys. Hiyo hakuna heshima. Nani Don Gray? Shingo.
Hakuna heshima.
Shingo.
Mtu unapenda una claim you love that woman. Unaweka matako yake kwa social media. Uchi wa bibi yako. Kila mtu anajua venye matako ya bibi yako inakuanga na kona kona. Kona kona baongego. Bibi yako kona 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 kwa matako because ye matako ya Liz pia haikuangi nini like iko proportional. Kuna place nyingine iko na shimo. Kuna place nyingine iko na iluongo nang'o Kiswahili ya kuna place nyingine kama en ga thui. King Masa thui cha iluongo nang'o gi Kiswahili? En ga thui.
No, aya, Limpol.
Hero, hero. King Masa gimitango no. Hiyo kitu unaonyesha inaitwa aje kwa Kiswahili? En gi
Don Gray, focus kwa shingo tafadhali. Focus kwa shingo.
Gor. Mimi ni kuonyesha matako ya girlfriend yako girlfriend yangu inakuanga proportional. Hakuna place kubwa kushinda mwingine. Hakuna hips inaenda imekuwa chini kushinda mwingine. Unaona? It's proportional. Koro Liz kene keto piere online piere kende ok balance. Koro wakonyi nang'o Kolo? Wakonyi nang'o wuonwa? Kolo, mimi sitaki kuaddress because mimi sitaki kuaddress. Najua unani address but mimi sitaki kuaddress because bibi yako najua vizuri, Liz najua vizuri. Mimi kwanza nilikuwa na all the time nilikuwa napea bibi yako hug ndio asikunyonga, sorry. Asinyongwa ne nyonge.
Kik oket tol e ng'ut odere yani asijinyonge. Eh? Asijinyonge. Unaona? So guys, Collo ni brother yangu, is my friend. And I know and address, but the thing is, it's right time lose. We love each other. Tupendane tu. It doesn't cost nothing to love one another. Tupendane. Kama mtu ako kwa shit, tujaribu kumtoa kwa shit. Kama mtu ako going through a lot, tujaribu kumconsole. Let's focus on the well-being of our own people before we start addressing them and making them feel disrespected. Does that make sense, man? Yeah? But the thing is, wacha kukuja kuonyesha matako ya bibi yako, onyesha the progress. Onyesha vitu, onyesha kama nguo ameenda kwa 1 2 3, unaona? It's very important. But hii mambo ingine ya kuweka bibi yako social media kwa uchi, it doesn't make sense. Yeah? That's the truth. That's the truth, man. Don Gray, kuna mwanaume? Sijaona hiyo.
Guys, make sure Mmenifollow guys, kama hujanifollow.
mnanifollow?
Guys, me I want to tell you something, huh? Kwa hii TikTok, kama uanza kuchokozana mtu, utaadresiwa mpaka kwa mkundu yako. Comment section, msinipigie kelele hapa. Ukianza kuaddress mtu utaadresiwa mpaka kwa mkundu yako. Are we together? Na it's high time Collo akome Nyakwar because Nyakwar is a woman. Itabidi kila mtu apambane na wanaume, si ati kila siku unapambana na mwanamke. Are we together? Whether you like it or not, and I've said and I'm saying this, mimi nitasimama na Nyakwar whether you like it or not. Na hakuna place mtanipeleka. Mimi hakuna place mtanipeleka. Hakuna place mtanipeleka. Hamwezi niambia ati nisimame na Collo how? Now, wapi? We are friends for a distance with Collo. But Nyakwar is my friend. Haizi address mwanamke
Kwani Nyakwar is not a woman? Mnatuambia Liz ni a woman. Nyakwar is not a woman. Kwani Nyakwar does not deserve respect?
Yeah,
Who deserve respect more than Nyakwar? The same way you deserve, Liz deserve respect, the same way Nyakwar deserve respect. Na kuna kitu unaweza tuambia Olondo wenyu.
Okay, are we together guys? Mimi nimesema kwa hii maneno nasimama na Nyakwar. Niko hapo katikati but I'm taking a side of Nyakwar because Nyakwar is a woman. A woman deserve a respect at the end of the day. Na si ati mwanamke akikuaddress lazima urespond. If you are responding inamaanisha wewe ndio hauna adabu. Ala. Mimi nitamkanyaga mpaka kwa mkundu yake na hakuna kenye mtanifanyia. Si mimi mnanijuanga? Si mnanijua? Mimi hata kinitusi mimi nishasema, hata nimemwambia hapa kama ako hapa juu, nikamwambia punguza bangi, kitu ya kwanza wachana na bangi, kitu ya pili wachana na kuaddress Nyakwar. Si mlikuwa hapa nikimwambia? Si ningemwogopa ningenyamaza. Don't play games with me. Venye Nyakwar amemwambia aende kwa Nyakwar amfundishe kutap tap screen, at least alale na 10K per day ama 5K because views is just there, but at the end of the day if views don't help you, you are nothing. Quantity after quality, whether you like it or not. Nimewambia ukianza kuchokonaa mtu, mtu utaadresiwa mpaka kwa mkundu yako. Kuna kuplay sympathy hapa. Yeah, akome Nyakwar. That's it. Tangu Collo aanze kuaddress Nyakwar hapa, ni nani amesimama na Nyakwar hapa? Hata kusema kitu kingine kumkataza ni nani? Kama si mimi na tuko hapa na Don Gray pia. Ni nani amesema hiyo story? Ukiangalia zingine ziko na makichwa zinakaa kama buffalo. Zinakuwa tu huko, oh, nani amepaka mkorogo sijui nini. Wao naye sasa hii depression imejaza akili zao, sasa hii wako kwa club 24/7. Ha? We cheze hapo. Mimi nitawakanyaga shingo mpaka mkundu zenyu yote.
Guys, follow my guest, guys. Follow my guest tafadhali. Kama huja follow guest wangu, follow my guests because these are destiny what? Huh? Destiny helpers, guys. So follow them, guys. Follow my guest. Na make sure kama hujani follow pia umenifollow. Guys, another thing, kama hujalikwa mahali tafadhali mind your business. If you have not been alikad mahali tafadhali. Hey, wewe mnanisikiza vizuri? Kama hujaalikwa mahali, mind your business tafadhali. Tumechoka. Tumechoka. Ati hard body. Ati hard body. Guys, kama hujaalikwa mahali tafadhali mind your business. Mimi sijataja mtu but kama hujaalikwa mahali Guys, wacha nitoe hii sweta kwanza. Guys, kama hujaalikwa mahali tafadhali mind your business. Ai, mimi nimechoka na nyinyi. Nimechoka. Na hakuna kenye mtanifanyia. So kila mtu wa mind business hapa kwa platform, guys. We can go far kama tumeshikana. But hakuna kudhalilisha mwanamke hapa kwa hii platform. Collo nitakukanyaga 24/7. Na nimekuambia wachana na Nyakwar because hard time you do you, Nyakwar pia do it. Wewe ndio unamwambianga vitu zenye hata ziko. That's why anakuaddressing. So Nyakwar is in a good position. We will tutasimama na yeye whether you like it or not. Na hata mkienda mbele Nyakwar atakushinda na kesi. Because wewe utashikwa matako hapo 24/7 ukuje kutupigia kelele hapa tukuchangie tena.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.